Kama ulivyosema, EWURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, na kazi kubwa ni kudhibiti. Labda kwa Kiswahili rahisi sana tunaweza tukasema kudhibiti ni kusimamia. Kwa hiyo na tunasimamia sekta kuu mbili, nishati na maji. Lakini upande wa nishati tunasimamia au tunao wajibu wa kudhibiti sekta ndogo ya nishati ya umeme, lakini pia tunadhibiti sekta ndogo ya nishati ya mafuta na gesi asilia. Na upande wa maji tunadhibiti maji yote yanayozalishwa na kusambazwa na kusafirishwa na mamlaka za maji za miji na wilaya Tanzania. Lakini nipende kusema tu ndugu mtangazaji, masuala ya udhibiti yanayofanywa na EWURA si ya kimuungano, ni masuala yanaishia Tanzania bara. Kwa hiyo tunadhibiti sekta hizi kwa namna gani? Tunapaswa kuangalia maeneo makubwa mawili. Eneo la ubora wa huduma au wazungu wanasema quality of service, lakini pia tunaangazia eneo la kiuchumi. Hii la ubora wa huduma ndo kama la kiufundi tuseme. Tunaposema kiufundi maanake EWURA tunao wajibu wa kutoa miongozo mbalimbali, viwango vya utoaji huduma na kuwasimamia kuona kwamba hawa watoa huduma wanatekeleza majukumu yao, kazi zao kwa kuzingatia viwango ambavyo vinakubalika kitaifa na kimataifa. Na eneo la kiuchumi maanake tunao wajibu wa kuidhinisha bei za huduma au kupanga bei za huduma kwa baadhi ya bidhaa au kwa baadhi ya huduma zinazotolewa na watoa huduma. Mathalan mtoa huduma wa maji anapoona kwamba hii bei anayouza uniti moja ya maji labda kwa wakati huu haikidhi mahitaji yake, anaweza akaleta mapendekezo kwetu akasema, ninaomba mniidhinishie bei hii kwamba uniti ya maji labda nitauza kwa kiasi fulani, kwa sababu atataja zile sababu kwa nini anafikiria uniti moja ya maji iuzwe kwa kiwango hiko. Kwa hiyo kazi ya mdhibiti ni kupitia yale mapendekezo na kuwashirikisha wadau, lakini mwisho wa siku itaidhinisha bei. Isipokuwa kwenye upande wa huduma kama za mafuta tunawapangia bei kulingana na kanuni au utaratibu na mwenendo mzima wa soko.
Kumbe kwa sababu ninyi ni wadhibiti, waangalizi, ndiyo maana pia hata migogoro inayohusiana na mambo hayo inabidi ije kwenu.
Kabisa kabisa. Ukisoma sheria iliyoanzisha EWURA kuna kifungu cha 34 kimesema kabisa ni namna gani tunao wajibu wa kutatua au kusuluhisha migogoro. Kwa hiyo mbali ya kwamba tunawadhibiti au kuwasimamia watoa huduma, lakini pia tunao wajibu wa kumwangalia mtumiaji wa huduma, huyu mwananchi. Kwa hiyo EWURA inakuwa kama refari pale katikati, tunaweka mizania. Upande mmoja tunamwangalia anayetoa huduma, lakini upande mwingine tunamwangalia pia anayetumia huduma na kuwasimamia kwenye upatikanaji wa haki na kuwakumbusha wajibu wao kwa kila upande. Kwa hiyo na nipende tu kusema kwamba EWURA kanda ya magharibi tuko mkoa wa Tabora na tulianza kufanya kazi mwaka 2023. Na tunasimamia mikoa minne. Tunasimamia mkoa wa Tabora, Katavi, Kigoma pamoja na Shinyanga. Kwa hiyo mikoa hii ndio inaunda kanda ya magharibi. Na ofisi zetu kama ulivyosema ziko eneo la Cheo A, mtaa wa Misigaro. Tunapatikana pale. Na tumekuja kuzungumza na wananchi hususani wiki hii ya huduma kwa wateja. EWURA kama taasisi tuna wadau, tuna wateja tunaohudumia. Kwa hiyo tumeona ni vema na sisi tushiriki kwa kuwaalika kwanza kwenye kipindi cha redio waweze kusikiliza huduma tunazozitoa, lakini vile vile waweze kufika ofisini kwetu. Kwa wiki hii tunawakaribisha, watajifunza zaidi na watapata huduma zaidi.
Na kabla tujafika mbali, kuna tofauti gani kati ya EWURA na wengine tunawasikia inaitwa EWURA CCC?
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na wananchi wanaotusikiliza. Tofauti kati ya EWURA na EWURA CCC ni kwamba kwanza tumeanzishwa na sheria moja, sheria ya EWURA sura namba 414 ya mwaka 2001. Lakini katika uanzishwaji wa hizi taasisi mbili Ukisoma sheria ya EWURA kifungu cha 30 kimeanzisha EWURA CCC. Kwa hiyo EWURA ni mdhibiti na wajibu wetu ni kuwadhibiti au kuwasimamia watoa huduma za nishati na maji kama nilivyoeleza hapo awali. EWURA CCC wao ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji. Wao lengo lao kuu au lengo lao mahususi ni kuwasaidia wateja wanaotumia huduma hizi ambazo sisi tunazidhibiti au tunazisimamia. Kwa hiyo wajibu wao ni kutoa elimu kwa umma, wapi wapate haki na haki zao na kuwakumbusha wajibu wao. Lakini EWURA kama EWURA ina kazi sasa ya kuwasimamia hawa watoa huduma katika maeneo kama nilivyosema awali ya kiufundi na kiuchumi, kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana zilizo za uhakika, lakini bora, lakini pia ziwe endelevu. Hiyo ndio tofauti kubwa ya kimsingi kati.